مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi qala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama alladhi qala as-siyamu junnatan minan nar, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo naleta mada inasema swaumu na mafungamano. Swaumu na mafungamano. Nimeleta hii mada kwa sababu ndio wakati wenyewe wa siamu. Ni vizuri tujue kwamba tunachokifanya ni kipi na tija yake ni nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuwekea aya takriban 5 ndani ya msahafu zikizungumzia faradhi ya funga, yani namna gani Allah ametuamrisha kufunga. Utaona aya hizi zote ukiziangalia vizuri katika macho ya akili, yani macho ya ndani ya akili, utaona zina mahusiano au zina mafungamano na wewe uliyeamrishwa kufunga. Ukizisoma unakimbia kimbia kwa macho yale ya kudonyoa donyoa, utaona kama hazina mantiki yoyote. Lakini ukizisoma kwa macho ya akili kabisa, utakuta zina mahusiano wewe na funga. Allah amesema ndani ya Qur'an, ni aya ya 183 katika Surat al-Baqara. Aya Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Unaona kabisa mahusiano makubwa yaliyoko katika au mafungamano makubwa yaliyoko katika aya hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tufunge, lakini tufunge kwa kuacha vyakula vyetu. Lakini utaona kina Mariam wengine walifunga kwa kujizuia kusema, ikawa ni swaumu hiyo. Katika surati Maryam Allah ameeleza namna gani Maryam alifunga, namna gani Zakaria alifunga. Kwa hiyo unaona swaumu za wale tofauti na swaumu ya kwetu. Hii siamu Allah ametuambia ni kuacha vyakula vyako vyote. Sasa ukaacha vyakula ukajizuia kula, bado akakuwekea na masharti sasa kwamba ukiwa umefunga usizini, usiibe, usimtukane mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja kutushereheshea kwa urefu zaidi. Kwa hiyo hayo yote ni mahusiano na ni mafungamano ya swaumu na wewe ambaye umeamrishwa kufunga. Lakini Allah akimaanisha kwamba ukiacha vyote alivyokuzuia ndani ya siamu, ukafata aliyokuamrisha kuyafanya katika siamu, basi mbele anasema la'allakum tattaqun. Lengo sasa juu ndani ya lengo kwamba lengo ili muwe wacha Mungu. Allah kakomea hapo tu. Sasa unaweza kujiuliza ucha Mungu ni nini? Nikiwa mcha Mungu nitapata faida gani? Kuna nini katika ucha Mungu? Allah kaeleza katika aya nyingi sana ndani ya Qur'an ambazo hatuwezi kuzisoma zote kulingana na muda wa kipindi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenyewe kwamba wattaqullah wa yu'allikumullah, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Mkimcha Allah, Allah atakupeni elimu, Allah atakupeni utambuzi, Allah atakupeni ufahamu. Sasa hapa anasema tufunge ili tuwe wacha Mungu. Unaona mafungamano yalivyo. Ukifunga Allah atakupa ufahamu, Allah atakupa elimu, atakupa utambuzi bimaana wa kila kitu. Lakini kwa sababu ya Takwa, ucha Mungu. Allah anasema katika aya nyingine, man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu, kwamba mwenye kumcha Allah, man yattaqillah yaj'al lahu makhraja, Allah atamjalia matokeo sawa, wa yarzuquhu, na atamruzuku min haythu la yahtasibu, asipotarajia. Sasa unaona faida kwamba Allah ametutaka tuwe wacha Mungu katika siamu, yani tufunge tuwe wacha Mungu, lakini faida yake kumbe tukisha dumu katika takwa, bi maana baada ya Ramadhani tukadumu na ucha Mungu, maisha yetu ni mepesi. Yani Allah ametuleta duniani ili tustarehe. Allah hajatuleta duniani ili sisi tuwe watu wa shida shida. Shida tumezitaka sisi wenyewe Waislamu. Allah anasema man yataqillah yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Allah, Allah atamuonyesha matokeo ya shida zake. Wayarzukuhu, na atamruzuku huyo mtu min haithu la yahtasibu, sehemu ambayo hatarajii. Yani ambapo wewe unaona leo sina kitu, leo mimi mbona mambo magumu, leo mimi mbona mambo magumu, unaona Allah kisha kufanyia. Allah anakufanyia sehemu ambayo kutegemea, mpaka unasema kumekucha asubuhi bwana, mimi sijui kama nitapata daku, nitapata futari wapi, lakini nimeshaipata. Aya hizi ukaziangalia kwa macho ya akili kabisa ya ndani, utakuta zina faida na wewe. Katika aya nyingine Allah anasema man yataqillah yaj'al lahu min amrihi yusra, atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfanyia mambo yake wepesi. Takbir. Kwa hiyo unaona namna gani Allah ametuletea siamu ya Ramadhani, lakini mafungamano yake, bimaana mahusiano yake ni hayo kwamba ukazingatia Ramadhani na ukaweka azma ya kuwa mcha Mungu, wallahi maisha yako yatakuwa mepesi kwa mujibu wa maneno ya Allah haya. Kwa hiyo unaona kabisa mafungamano yaliyopo baina ya siamu na wale wafungaji. Kwa hiyo lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuleta aya hizi, kaleta aya hizi ili kusudi sisi tuwe na maisha mazuri fi dunia wal akhirah. Bimaana ukiwa mcha Mungu Allah atakusamehe madhambi. Yeye mwenyewe amesema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wacha Mungu ndio watakaofuzu. Lakini hapa anasema la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kumbe ukiwa mcha Mungu wewe ndio utafuzu kuingia wapi? Katika janna, pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa sio mcha Mungu uweze kuingia katika janna. Ndio Allah kutuletea siamu. Hii siamu ina maana tuache makatazo, tuache uzinzi, tuache ulevi, tuache kusengenya, tuache kutukana, tuache mambo ya hovyo, ili tuvuke hali ya kuwa tumekuwa wacha Mungu, alafu tukastarehe. Yani tustarehe duniani hapa, lazima maisha yako yawe mazuri duniani. Sasa kesho akhera unakwenda kupata maisha ambayo ni starehe umri wako wote, hamna kuzeeka, hamna kufa na kadhalika. Takbir. Sasa wewe jiulize Muislamu, kama lengo la Allah ndani ya lengo hili ni kwamba sisi tuwe wacha Mungu, mimi na wewe tumefunga swaumu ngapi? Tumekwisha kuwa wacha Mungu? Kwamba baada ya swaumu watu wamekuwa wacha Mungu? Kama bado, basi swaumu hiyo iwe sababu, tuseme inshallah, iwe sababu kabisa kwamba tunaweka azma tunakuwa wacha Mungu ili tupate starehe ya maisha ya dunia na tukapate starehe ya maisha ya akhera kesho. Allah ndiye amesema tukimcha Allah, tukimcha sawa sawa, atajalia wepesi mambo yetu, ataturuzuku bila kutarajia, bila mategemeo, bila mategemeo Hey. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni mafungamano na sisi wafungaji. Hii swaumu ina mafungamano na sisi wafungaji. Sasa kulingana na muda nenda haraka haraka. Aya nyingine inafuata inasema ayyama ma'duda faman kana minkum maridha au ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Allah anasema hii siamu ni siku, ina siku chache sana za kuhesabika, chache kabisa, siku 30, 28, 29, 30. Ayyama ma'duda faman kana minkum maridha, atakayekuwa mgonjwa miongoni mwenu, minkum maridha, miongoni mwenu atakayekuwa mgonjwa, au ala safarin, au akiwa katika safari, fa'iddatun min ayyamin ukhra, ale yani ale, lakini atakuja kufidia baadaye. Yani Allah ametupa nyudhuru, anajua sisi wanadamu viumbe wake Tuna shida nyingi, kasoro tuna nyingi sana. Sasa ili tusiweke sababu isionekane katulazimisha tufunga funga, fanya fanya, nimesema mimi fanya. Sasa utaona mahusiano yaliyoko hapa kwamba kama Allah katupa nyudhuru sisi viumbe wake, kwamba ukiwa unaumwa au ukiwa katika safari kula tu afu utakuja unilipe baadaye. Sisi tunapeana nyudhuru kwamba ndugu yako amekwambia ana kasoro, ana tatizo hili, unampa udhuru kwamba ukweli huyu ana tatizo. Leo utaona simu tu, mtu akipigiwa simu tu, ukipigia mtu simu asipopokea unasema huyu bwana apokee simu yangu bwana, huyu bwana apokee simu yangu. Akija kupokea unaweza ukamtukana kweli kweli. Kumbe mwenzako pengine alikuwa bafuni, pengine alikuwa amelala. Atupeani nyudhuru. Ndio utaona leo mtu hata hawezi kumpa udhuru mke wake. Mwanamke akipika akaweka chumvi nyingi anatukana mpaka matusi ya nyumbani kwao. Inna lillahi. Anatukaniwa mpaka wazazi wake, wazazi wako hawakukufunza wewe. Inna lillahi. Kama Allah anatupa udhuru sisi, kwa nini sisi tusiwape nyudhuru wenzetu? Ndio maana ya hii swaumu, kwamba Allah anaweza, anasema, anaona kabisa hatuwezi kuwa kamili, kwamba kutakuwemo wagonjwa, kutakuwemo watu wako katika safari, basi hawa watu wale, lakini waje kunilipa, kuleni alafu mnilipe. Sasa utaona mafungamano ya aya kama hii kwamba wewe namna gani pia unaweza kumpa udhuru ndugu yako, unaweza kumpa udhuru mkeo. Wanawake pia shida, wanawake hao unaona mwanaume amechelewa tu kufika nyumbani, hajafika, huyu nadhani yuko kwa wake zake huko. Inna lillahi. Na wanaume najua mna taabu sana, wale ambao mnachelewa chelewa kufika nyumbani, ukuta mwanamke akuamini sana, simu nyingi kwanza zitakufuata huko, hey, umechelewa, hey. Mpe udhuru mmeo, sawa. Sasa Allah anatupa udhuru sisi, anatupa udhuru sisi kwamba sisi ni tunaweza tukawa wagonjwa au tukawa katika safari, basi tule alafu tutakuja kumlipa baadaye. Ule lakini uje kulipa, si ndio? Allah anatupa udhuru. Kwa hiyo kila Muislamu hasa mwanadarasa, hiyo ndio iwe tabia yako. Yani baada ya Ramadhani tuwape udhuru ndugu zetu. Yani ndugu yako ukihisi ana shida, hebu mvumilie. Mara mimi bana hela yako nakumbuka bana, hali yangu ni ngumu, takuja nikulipe baada ya siku fulani. Umpe udhuru, uwe na subira. Ndio Mungu anatutaka, ndio maana kaleta siamu hii na katutajia aya hii kwamba yeye anafanya hivi. Wewe ukiwa unaumwa, yeye yuko tayari, anasema ndugu yako akiwa anaumwa, unalazimisha tu akufanyia kwako, ima unalazimisha tu akulipe hata kama hana, unamsumbua kweli kweli, na nafsi yako inajua kabisa hana huyu. Kwa hiyo tupeane nyudhuru kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotupa nyudhuru sisi watu ambao tuna mapungufu katika siamu. Nimesema nende haraka haraka kulingana na muda. Aya nyingine anasema, maana hatuwezi kusoma vipande vyote, muda utakuwa utatuacha. Nadhani nichukue vitu muhimu muhimu. Aya nyingine anasema shahr ramadhani alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Nichukue kipande hicho hicho tena. Allah karudia hiyo aya. Sawa? Kwamba atakayekuwa mgonjwa au atakayekuwa katika safari ale, lakini atakuja kunilipa baadaye. Kusisitiza jambo la udhuru, kupeana udhuru, kalisema mwanzoni katika aya nyingine, kaja kusema tena katika aya nyingine. Ni aya zinafuatana hizo. Takbir. Mafungamano baina ya swaumu na wewe mwenye kufunga, yani ni vitu muhimu kabisa Muislamu, na iwe tabia yako. Baada ya Ramadhani tukitoka hapa, tukimaliza Ramadhani, tuishi maisha hayo ya kupeana nyudhuru, tusameane, ukubali anachokueleza mwenzako, na sisi tusiwe waongo wale ambao unapewa udhuru kwamba nikimwambia tu huyu atakubali tu kwa sababu ni mcha Mungu huyu. Usiseme urongo sasa kwamba sasa wale bana tukishasema wana darasa wale sasa hivi, au unasema chochote anakubali. Usiseme urongo, uwe mkweli, na ukiwa mkweli katika jambo lako Allah atalisimamia na utafanikiwa kumaliza kasoro ambazo unaweza kuwa nazo kwa mtu na mtu. Tuseme inshallah. Nimesema nenda haraka haraka. Aya nyingine Allah anasema wa idha sa'alakum ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa li'uminu bi la'allahum yarshudun.
Allah tena anasema wa idha salaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu juu ya mimi, juu yangu mimi, inni fa inni qaribu, waambie mimi niko karibu nao. Karibu nao. Allah anasema yuko karibu na sisi. Allah anasema yuko karibu na sisi. Sasa angalia mafungamano haya. Kama Allah yuko karibu na sisi, wewe mwenye au mwanafamilia, tuniseme mfano, uko karibu na familia yako, kwamba wakikuhitajia mambo yoyote uko karibu nao. Sasa lengo la Allah kuleta aya hizi, yeye yuko karibu na sisi, na sisi tuwe karibu na familia zetu. Uwe karibu na watu unaowaongoza. Sisi viongozi lazima uwe karibu na unaowaongoza. Watakapokuhitajia juu ya jambo fulani, uwe karibu nao, uwaitikie, uwe karibu nao. Faliyastajibu li, lakini Mungu anasema mniitikie, si ndio? Waniitikie tu, kazi yao waniitikie, waliyuminu bi, na waniamini mimi, ili wapate kuongoka, ili wapate kufanikiwa. Kwa hiyo utaona wewe mwanafamilia, wewe baba wa familia, upo karibu na familia yako, upo karibu na mkeo, upo karibu na wanao. Wewe kiongozi uko karibu na unaowaongoza. Wewe mwongozwaji unaitikia yale ambayo unapewa na kiongozi wako kuyafanya, unayaitikia. Kwa sababu usilaumu tu kwamba viongozi ndio wanatakiwa wawe karibu na sisi. Allah anasema tukimuitikia yeye, bimaana katika yote aliyotuamurisha na kutukataza, alafu tukamwamini yeye bila kumchanganya na viumbe, Allah anasema tutaongoka, atatuongoa, bimaana atatufanya tuwe wasafi fi dunia wal akhirah. Tumuitikie sasa na. Kwa hiyo wale waongozwaji pia, bimaana familia ambayo mko mnaishi na baba, mkeo, mwanamke ambaye anaishi na mume, namna gani pia anamuitikia mumewe katika maamurisho yake. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio wasimamizi wa wanawake. Anapokuambia mke wangu nataka hiki, nataka fanya hiki, fanya. Sasa Allah anasema yuko karibu na sisi tutakapomuomba, na sisi lazima ndio mafungamano yenyewe ya swaumu hii, kwamba na sisi tuwe karibu na wale ambao ima ndugu zetu, ima majirani, ima sisi ambao ni viongozi, sisi tuwe karibu na tunaowaongoza. Nyinyi waongozaji pia muwe karibu kuyaitikia yale ambayo mnapewa na viongozi kuyafanya. Sema inshallah.
Inshallah.
Hayo ndiyo mafungamano ya siyamu. Vinginevyo sasa tutafunga sana. Ndio maana nimeuliza hapa kwamba watu tumefunga miaka, tuna miaka dahari, tumekwisha kuwa wacha Mungu. Hatujawa wacha Mungu kwa sababu aya hizi tunazisoma tu kwa kupita pita bla bla, hatuzisomi kwa macho ya akili. Allah tuongoze sana. Wale tunaozisoma tuzisome kwa macho ya akili, tunaosikiliza pia tusikilize kwa masikio ya akili. Sema inshallah.
Inshallah.
Muda nadhani twende nimalizie aya, ziko aya 7, aya 6 nadhani. Allah anasema uhila lakum lailata siyam rafathu ila nisaikum hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna alima Allahu annakum kuntum, kitu ambacho umeona hawezi, ndio maana yake, ndio mafungamano ya aya hii kwamba hawezi mtu, unalazimisha tu kwa sababu wewe ni boss, umeshasema nasema fanya, nasema fanya hivi, hivyo hivyo hivyo, nimejitahidi nimeshindwa, fanya tu. Allah hapa unaona, baada ya kuona watu wanahangaika sasa wanapata tabu, akasema faliana bashiruhuna, sasa hivi mnong'one nao wake zenu. Ilikuwa hata kunong'ona na mkeo hakuna kwa wakati huo, lakini Allah anafungua milango, anasema hapana. Sasa ni mfano wake ni upi? Kwamba hata wewe ambaye umefunga siamu hii, basi iwe sababu kwamba unaweza ukasamee jambo ambalo unaona huyu haliwezi, nimempa alifanya lakini haliwezi, afanye unavyotaka wewe, na hali ya kuwa unajua kabisa ili hatoliweza, lakini unalazimisha tu afanye. Kwa hiyo hiyo ni tabia yetu ambayo tunakuwa tuishi tabia hii baada ya Ramadhani hii.
Hayo ndiyo mafungamano ya swaumu. Swaumu na mafungamano. Ndio maana nimeleta mada hii, swaumu na mafungamano. Tujilazimishe sana tuishi maisha haya na tutakuwa wacha Mungu. Kwanza ucha Mungu, Mungu ametangulia, tutakuwa wacha Mungu. Tukiwa wacha Mungu tutaishi maisha starehe hapa duniani na kesho akhera. Sawa? Kila kitu kitakuwa chepesi. Mungu mwenyewe amesema, Allah hawezi kuwa muongo. Allah mwenyewe kasema tukimcha Allah atatufanyia wepesi mambo yetu, atatupatia riziki pale ambapo hatukutarajia. Kwa hiyo nyinyi waumini mmejipa maisha magumu nyinyi wenyewe kwa kuacha haya. Kwa hiyo ukidumu na haya na ukaweka azima kwamba mimi nafunga siamu na nikifunga saumu hii wallahi najitahidi, na unamwomba Allah uwe miongoni mwa wacha Mungu, bi maana baada ya Ramadhani hii uishi maisha haya yote niliyosema hapa, ambayo Allah ndio kayasema, sio mimi. Allah kayasema maneno haya, lakini ukayaweka akilini sawa sawa, utakuta pia anakutaka hata wewe uishi hivyo. Kama Allah anasamehe, Allah anawapa watu nyudhuru, na uishi maisha haya. Allah ukiwa mcha Mungu anakufanyia wepesi, basi unadumu na ucha Mungu huo, yani na wewe uishi maisha ambayo Allah kaeleza katika aya hizi. Ni aya ziko 7 na ziko 5 nadhani. Kwa ndugu zangu Waislamu, kulingana na muda nadhani utakuwa umetaradadi. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika hayo. Wa ma alaina illa albalagh almubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
مولاي صل وسلم